Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana mahali popote unakonitazama. This is Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani kuweka sawa. Lengo langu sio kukutia hofu. Lengo langu ni kukufanya uwe makini juu ya kile ambacho unakwenda kupokea. Maandiko yanasema haya na tuwatende kwa akili, wasije wakazaliana wakaongezeka. Tupo kwenye nyakati ambazo adui analitenda kanisa kwa akili ili lisiongezeke. Shetani anawatenda watumishi na huduma zao kwa akili ili wasiongezeke. Sasa akikuinda kwenye dhambi akakukosa, akakutumia watu akakukosa, basi atatumia vitu. Nimewahi kuzungumza kwenye video clip iliyopita kwamba wanaweza kuibuka watu ambao wakati mwingine ni watumishi au wakati mwingine sio watumishi, lakini wote hawa wanakuwa na connection na giza, alafu wakasema tunatamani tukusapoti kwenye eneo fulani, aidha ni gari au ni nyumba au ni fedha. Sikia, sio vyote wanavyokupa ni vibaya, ila uwe makini na unachokwenda kupokea, kwa sababu wakati mwingine ndani yake mnaweza kuwa na hila ya adui. Kwa hiyo nikutahadharishe mtu uliokoka, nikutahadharishe mtu wa Mungu unayenitazama, uwe makini na kitu kinaitwa zawadi, uwe makini na kitu kinaitwa sapoti, uwe makini sana, kwa sababu wanaweza kutumia hiyo kama mlango wa kukushambulia. Biblia imesema ole wao wajengao nyumba kwa damu. Wanapokupa fedha za damu, wanapokupa kitu ambacho walikitolea makafara ya damu ili wakupoteze, I say, hata ungekiombea siku 40, hata ungefunga mchana na usiku, ukitumia ama ukiishi ndani ya hicho kitu unakwenda kupotea. Acha nikupe kisa kimoja. Kuna mchungaji alipewa gari na bwana mmoja ambaye watu walikuwa wanamshuku kuwa mwanachama wa Freemason. Alipopokea ile gari akawa anatumia kwenye huduma zake mara kwa mara. Sasa ukafika wakati ile gari inatakiwa kumtoa kafara. Kilichotokea, huyu mtumishi siku alipokuwa anaendesha ile gari ambayo huyu kijana alimpa kwa moyo, mtumishi tumia, ikatokea ajali mbaya sana. Ilipotokea ile ajali, Mungu akamnusuru huyu mtumishi, na ndipo yule kijana akakasirika, akaja juu kuanza kudai gari yake kama ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu walikusudia kulifanya kuwa jeneza, kwamba kupitia hili tunakwenda kumuua kimwili, tukimshindwa kimwili, basi kupitia hili tunakwenda kumuua kiroho. Kwa uwe makini sana na vitu. Unaweza ukapewa kitu lakini kimenuiziwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba hii sio fedha, ni kamba. Atakapokwenda kutumia zikamfungefunge. Unaweza ukapewa nyumba, wameinuizia katika ulimwengu wa roho kwamba hii sio nyumba, ni gereza. Atakapokwenda kulitumia apotelee huko ndani. Wanaweza wakakupa kitu chochote wakakinuizia. Epuka sana zawadi. Usiwe ni mtu wa kupendapenda zawadi. Mtu anakuja from nowhere, mtumishi, nakupa zawadi. Uwe makini sana, kuna vitu vinanuiziwa. Nikashangaa nilipokutana na mabinti ambao eti wanapewa zawadi ya nguo za ndani na marafiki zao wa kiume, wanapewa zawadi za nguo za ndani wanaume na marafiki zao wa kike. Nikashangaa sana. Sasa hivi vitu vipo na wanapopokea na kuvitumia vinakwenda kuwapoteza moja kwa moja. Kwa hiyo narudia tena, siko hapa kumtia hofu mtu yoyote, ila niko hapa kukutahadharisha. Mwombe sana Mungu akupe macho ya rohoni ili uwe makini na kile unachokwenda kupokea wakati wowote na kwa mtu yoyote, kwa sababu hii ni agenda ambayo inatumika na kazi ya nabii ni kufichua yaliyojificha kwenye ulimwengu wa roho. Ninyi ni mashahidi na mifano hai ipo. Kuna watu walipewa vitu, baada ya kutumia vile vitu wakapotea 100% kwenye mfumo wa huduma, na wengine wakafa kabisa kimwili. Kwa Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu akupe neema. Kuna wakati adui anaweza kuibuka wakati upo kwenye uhitaji mkubwa sana wa kitu fulani, aidha ni chakula ama ni mavazi ama ni kitu una uhitaji mkubwa sana, ndipo adui anaibuka kusema nitakupatia kitu fulani. Sasa wewe kwa haraka ukiona utasema Mungu ameniona, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kiuhalisia sio Mungu, ni mkakati wa adui. Biblia anasema Eliya alipokuwa kwenye mahali fulani, ukapita upepo mkali sana, lakini Mungu hakuwepo ndani ya ule upepo. Ukapita moto, lakini Mungu hakuwepo ndani ya ule moto. Kwa kuna wakati unaweza kuwa kwenye hali ya uhitaji, kikapita kitu mfano wa hitaji lako, lakini kumbe Mungu hayuko ndani ya kile kitu. Kwa muwe makini sana watu wa Mungu, na muombe sana Mungu awape macho ya kiroho.
Ili muwe makini, kuna baadhi ya vitu vikatae. Mtu mmoja alikuwa ni mwimbaji, mwenzake akamwambia nitakusapoti gari, lakini kumbe alikuwa anataka kutumia kama mlango wa kuwa karibu na mwanamke wa huu jamaa mwimbaji. Sasa yule jamaa baada ya kufahamu kwamba hii gari sio bure, ndani yake kuna hila, huyu mtu anataka kuwa karibu na mke wangu ili amchukue mke wangu na kufanya naye uzinzi, akakansel ile plan, akasema gari yako narudisha, vyombo ulivyonisapoti narudisha, upotelee mbali wewe na vitu vyako. Akarudi kwenye maisha ya chini, na ndipo Mungu alipomuinua katika haki. Wakati mwingine vya mtelemko vina gharama. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justin. Shalom.